Episode 1 iliishia Amanda akishushwa kwenye gari shuleni, zeni baba yake akawa ameondoka eneo lile kwa siku ya kwanza. Basi namba 2 tunaendelea hivi. Basi baada ya hapo aliendelea kucomplain sana huyu Amanda. Aliendelea kucomplain sana kwa sababu of course mazingira yalikuwa yaruhusu. Basi marafiki zake walikuwa wanamshangaa. Huyu Simi pamoja na group lake pia walikuwa wanamshangaa. Sasa dada yule baada ya kufika pale akaanza kuangalia wifi. Yaani alihitaji shuleni pale pana wifi pia kwa sababu alikuja na tambo bwana. Basi baada ya hapo alitoka upande wa pili nakutana TK. TK huyu ndio yule ambaye ni kiongozi wa lile group, anaendelea na group lake kama kawaida. Hapa alikuwa anacheza cheza karata. Sasa huyu Simi huwa anamkubali TK. Sasa alikuja eneo hili kwa lengo la kama kumpanga fulani hivi. Mwisho siku jamaa ile anataka kutoka hivi, Amanda ndiye anaingia eneo lile. Of course mwamba alivutiwa sana na Amanda eneo lile. Mwisho siku aliruka kuruka, unapita dirishani kufika mwamba akawanasa. Alikuwa luka wa kwanza akamwambia tulia na wengine watie timu. Akaruka mwingine akabakia mmoja. Sasa huyu anayesubiriwa TK naye akatia timu. Wakafika lile kwamba wamerukia dirishani. Basi teacher yule alianza kucomplain na kuambia kwamba nilishasemaje kuhusu masuala ya kupitia dirishani. Basi wana wakaamua kutoa pesa bwana, wakaamua kumbless teacher ili waweze kuachwa wasicheze stiki. Upande wa pili basi darasani bwana, sasa huyu madam amekuja kumtambulisha Amanda kwamba ndiye mwanafunzi mpya au the new girl, ndio ilipopatikana hapo. Basi upande wa pili mwamba alikuwa na hela yake ambayo aliiacha. Basi dogo kama kawaida yake huwa akitoka kwa shuleni lazima aje huko apambane kidogo, auzeuze miwani, apige ndiye. Mwisho wa siku lakini akirudi nyumbani pia ana kibubu chake bwana. Yaani hichi kibubu huwa akipata hela zake fulani hivi zeni buku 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 mbili zeni anaziweka kwa sababu akiamini kwamba akiba haiozi zitakuja kumsaidia hapo baadaye. Hapa sasa tunamuona Amanda, of course hii shule hawampendi sana wenzie, sasa Usimi. Basi walimsukuma chini, basi mwisho akatokea bwana TK akafika eneo lile akawa amemsaidia bidada eneo lile na akawa amemwambia uwe na amani ya Bwana. Basi bidada alirudi paka nyumbani akamkuta baba yake. Of course ilikuwa ni shida kidogo. Leo hii ameamua kutoboa gari kabisa tairi, hataki kwenda shule kwa sababu ile shule ameona si hazi yake, yani haimfai. E bwana, The New Girl episode 2. Subscribe for next video. Thank you.